Na Ikorongo 2. Lakini pamoja na hivi vyanzo viwili vikubwa vya maji, hichi kilikuwa bado hakijaunga kwenye njia kuu. Sasa hizi tumeshaunga kwenye njia kuu. Kwa hiyo na saizi baadhi ya miji, maeneo makubwa ya mji wa Mpanda mpaka compound wanapata maji hapa. Lakini sasa tunataka tukamilishe huu mradi wa maji uweze kukamilika. Tukishafunga ya mabomba kwa kilomita 3 ambayo tunahitaji tupate milioni 455. Na ndio maana nikasema nitazungumza na Mheshimiwa Waziri pamoja na kuunga direct. Hii ni temporary. Maana yake inabidi tupate sasa maji yaende kwenye tanki kubwa ili tuweze kutatua matatizo maeneo yote, Magamba, Kasimba, maeneo ya Misengeleni, maeneo ya compound, Kawajense, Mpanda hoteli, Majengo, maeneo yale yote yatapata maji tukishakuwa tumeunga sasa kupeleka kwenye tanki kubwa kule ili tuwe. Sasa tumeunga direct, ndio maana tunapunguza changamoto ya maji pale mjini. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli mafanikio ni makubwa, wananchi wanapata maji na safi na salama, na ndio maana hakuna changamoto kubwa sasa hivi ya maji maeneo haya. Na ndio maana sasa hivi baada ya kukamilisha, maana yake tukishafunga na hilo bomba, maji yatakuwa ni tatizo la maji ndani ya mkoa wa Katavi, maeneo haya ya mjini Mpanda itakuwa ni historia. Kwa hiyo wananchi wa Katavi ni watake wasipende kuingia kwenye eneo hili kwa ajili ya tutunze chanzo hiki cha maji ambacho ni maji masafi kabisa. Na ndio maana tuna kiwanda ambacho sasa hivi tunatarajia kukijenga, kiwanda cha maji chini ya kampuni ambayo imesajiliwa ndani ya mkoa wa Katavi. Wanatarajia kujenga kiwanda cha maji katika maeneo ya Mtapenda, na chanzo kinachotegemewa ni chanzo hiki hiki cha maji ambacho kitatusaidia kwa ajili ya kujenga hicho kiwanda. Na kiwanda hicho manake maji yatakayopatikana ni maji masafi kabisa kutokea ambayo yataitwa Katavi Pure Drinking Water. Maana yake ni kwamba tunakuwa na kiwanda cha maji, wananchi wanapata maji, lakini pia na viwanda vilivyoko pale ndani ya mji wa Mpanda vitaendelea kupata maji na vitaendeshwa vizuri. Kwa haya ni mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Tukutane site, tukutane kazini.